Hapa tunamzungumzia Davido. Fundi na mkali ambaye amewahi kukimbiza kinoma noma.
Davido.
Davido. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ametangaza ujio wa kolabo yake na mwanamama au vipi tunasema msanii mkongwe, nguli, mashuhuri wa muziki kutokea Benin.
Msanii mkongwe.
Anafahamika kama Angelique Kidjo.
Angelique Kidjo.
Au vipi?
Yeah.
Yes, ni mwanamuziki na mtunzi kutokea Benin ambaye ameanza muziki mwanzoni mwa miaka ya 1980.
80.
Huyo mwanamama, hebu imagine.
Piga mahesabu mpaka leo mzee inakuwaje? Eh?
Yaani ni noma, amekula age.
Kama miaka 40 hivyo juu.
Ehe, lakini pia aliwahi kusainiwa na lebo mbalimbali za muziki ikiwemo Island Records pamoja na Nave Records, na alikuwa akichapa mchanganyiko wa muziki Afropop, Afrobeat, lakini pia reggae na jazz huyu mwanamama. Sasa the interesting kitu kuhusiana na huyu mama ni kwamba ni tuseme ndo anayeongoza sijui, kwa sababu amewahi kushinda tuzo tano za Grammy.
Grammy.
Bana.
Mtu akisikia Grammy anaweza akaona poa, hizi ndio tuzo kubwa Just imagine.
Tuzo kubwa duniani, unajua.
Amechukua tano.
Amezichukua tano Yes, na hii ni kutokana na album tofauti tofauti na ametisha hivyo yani.
Yeye peke yake.
Unajua
Of course kuchukua Grammy tano mzee sio kitu kidogo.
Sio poa kabisa.
Sababu kuna nchi ambazo mpaka this time around kuna wasanii wengi sana ambao wameweza kukichafua kwenye game, lakini pia wameweza kufanya vitu vikubwa, lakini kuchukua Grammy Yani hiyo ni appreciation ya kutosha kabisa.
Grammy hawajawahi kugusa.
It's like ni tuzo ambazo yani zinabeba ule uhalisia wa sanaa ya muziki duniani. Just imagine na sanaa nyingine ambazo huwa zinafanyika pia. So Kidjo ameweza kufanya kitu kama hicho, ni kitu kikubwa.
Kidjo amekutana na kijana wetu Davido Studio.
Davido Studio.
Unajua wameanza kuonekana tangu April 2023, unajua.
Mwaka jana.
Mwaka jana nilimwona David alichapa picha na huyu mwanamama, lakini ikawa kimya. Hatukusikia chochote kuhusiana na track labda au collab au nini. Lakini mapema mwaka huu ambayo ndo Davido sasa ameamua kutuweka wazi kwamba this Friday. This Friday sasa sijui itakuwa Friday ya kweli au kama ile ya Konde Boy.
Au kama ya Konde Boy au kama ya Burna Boy.
Au kama ya Burna Boy.
Saa 6 usiku. Mpaka
Unajua anakwambia sikusema Friday ipi.
Sikukwambia nasema Friday. Kama ni Friday 2026.
Unajua lakini sisi tunatamani sana iwe Friday hii kwa sababu tunataka tumsikie namna ambavyo Davido ameshindana humo ndani na fundi wa muziki.
Wanatuchanganya washikaji. Ngoma inaitwa Joy, si ndio?
Ehe, ngoma inaitwa Joy.
Ameweza kuintroduce jina la ngoma inaitwa Joy. Kwa hiyo na tunavyojua Joy, ukisikia Joy unaelewa what's popping. Kwa hiyo it's like ni kitu fulani ambacho kinamcourage mtu kuhakikisha kwamba anaendelea kuenjoy muziki ambao utakuja kati ya Davido pamoja na Kidjo, si ndio? Kuna kingine hapo? Kabla hatujachomoka.
Sijajua sasa wimbo utakuwa ni umiliki wa nani kwa sababu tumeambiwa tu Angelique Kidjo and Davido.
And Davido. Sasa hapa inawezekana manake mimi na I'm sure that jina la kwanza ndio huwa linakuwa ndo jina ndo mtu mwenye Kwa hiyo inawezekana labda ni Kidjo kamshirikisha Davido au ni Davido kamshirikisha Kidjo, I don't know, lakini pia kwenye page ya Davido ameonyesha it's like kwamba kuna kitu kinakuja.
Ehe, sasa sijua. Mtu mwenye ngoma. Amesema kwamba it was an honor working with the legend Angelique Kidjo on Joy. Yaani kwamba ilikuwa ni heshima kubwa, unajua kufanya kazi na nguli wa muziki, mama yetu Angelique Kidjo.
Heshima kubwa sana. Muziki.
Kibongobongo mama yetu mama ambaye ni nguli wa muziki tunaweza tukamweka nani au hawajafika hizo age?
Hapa Kibongobongo Kwa Bongo Flava tuna kina Diamondplatnumz
Kwa Bongo Flava. Au ni wanaume tuseme sasa wa kike kama Nigeria,
Ah, yani wa kike ambaye tunampa unguli ule wa muda mrefu sana wa muziki.
kama Angelique Kidjo sasa.
Tunamweka kina Lady Jaydee labda. Ndio kidogo anaweza akakaa humo.
Yes, of course, yes. Lady Jaydee.
Lady Jaydee ni mtu wa muda mrefu sana, amefanya mambo makubwa mpaka this time tunaona it's like kama Inakuwa noma.
Inakuwa noma.
Lakini pia kuna wakubwa zake ila tumemention kwa chapchapu.
Wakubwa zake, lakini yes. Tukiongelea Bongo Flava.
Kuna watu kama kina Saida Karoli.
Saida Karoli, yes. Lakini sasa yeye ni traditional fulani.
Umeona bana. Ah, ni traditional fulani. Sasa
Lakini kwenye Bongo Flava of course mimi nakubaliana na wewe Lady Jaydee.
Lady Jaydee.
Yani mtu akipata nafasi ya kukaa studio na Lady Jaydee anaweza akaenda kushare kwenye Instagram hata kwa posti 12, unajua?
Lady Jaydee. kwenye Instagram. Yeah, of course, why not?
Kwa sababu Lady Jaydee ni bonge moja la artist na sisi tunatamani niwewe kumuona Rapture aliwahi kupata bahati ya kufanyiwa chorus na Lady Jaydee kwenye wimbo wake wa Amen.
yuko karibu na Lady Jaydee,
Dogo Janja pia alipata shavu. Lakini pia tunatamani collab za hivyo, yani unajua ukifanya kazi na legend
Fanya kazi na legend kuna ukubwa wake, unaona kwa nini asiwe msanii fulani ni kama mimi?
Kuna raha fulani hivi. Unajua,
Kwa nini nina nini mpaka nimekubalika? Kwa sababu ma legend kama hawa huwa watakagi kufanya ngoma za kiwaki. Yaani ngoma inatakiwa ikipigwa inakuwa hit kweli.
Hawataki kufanya ngoma za ajabu. Yes,
Kama hii Joy ambayo anaifanya Davido na Angelique Kidjo, maana yake lazima iwe ngoma fulani ambayo itakuwa hit kinoma.
itakuwa noma. Naweza nika relate hii issue na kuna track moja alifanya Alikiba na mwanamama anaitwa Sabah Salum Muchacho.
Sabah Salum.
Ni msanii wa muziki wa taarabu huyu mwanamama kutokea Zanzibar.
Zanzibar, okay.
Walifanya ngoma inaitwa Ya Laiti. Na mule ndani yule mwanamama Ameumiza kinoma, japo kuna baadhi ya mistari amepita nayo ya nyimbo yake fulani ya taarab, Taarabu yake ya zamani.
Kipindi cha nyuma iliyopita. Alafu wanapendaga sana kuhusisha hivyo vitu. Kama ngoma ashawahi kuipiga kipindi cha nyuma, sasa kama anapita nayo
Ashawahi kupiga, anachukua mistari fulani and of course aliumiza. Unajua, yani unaiona hata alipokuwa studio kuna namna fulani hivi hapo, kuna maelekezo fulani, hebu hapo shuka kidogo. Unajua,
Hebu tulia kwanza. Hebu hiyo melody kaa hivi.
Unajua, yani kuna ile heshima fulani hana fulani na hata mama alivyokuwa anaingiza vocal zake, mimi nilifanikiwa kuona hiyo studio session.
kama haijakaa poa.
Mwanamama alivyokuwa anaingiza vocal zake, Yani kuna namna fulani hivi mpaka unasikia raha, yani amna zile mistake nyingi, Sio zile mistake nyingi, yani labda Maza akikwambia, "Ah bana, mambo yenu haya, okay, hebu Mimi naweza nikaingiza vocal."
Vocal zake, eh. Music. Mambo ya vijana."
Unajua, Maza alikuwa ameandika mistari yake kwenye karatasi. Nowadays watu tunaingia studio na simu.
Tunaingia studio na simu, ukiwaona watu wako production pale wanafanya mambo, mtu anatembea tu anacheza nayo kimtindo.
Mtu yuko na simu yake, lakini bi mkubwa Akachora kwanza kwenye karatasi, alafu akaishika, akaingiza vocal.
Hatari.
Kwa hiyo design kama Alikiba ameshawahi kuipata hiyo hana ya kufanya kazi na legendary ambaye amefanya poa na huyu mwanamama anaitwa Sabah Salum Chacho, anaitwa The Big Song Big Track.
Ma legend ambao amefanya poa kwenye
Shukran kwake, lakini I mean shout out mingi kwake. Coming back to Davido.
Davido bado tuko Nigeria, si ndio?
Sasa mimi natamani sana hii track ilete Grammy. Mimi binafsi. Unajua Watu wengi
Ilete Grammy. Ya sita kwake au Grammy ya Davido sasa?
Watu wengi wanambeza sana Davido, unajua, kwa sababu bana Davido ni aje? Unafeli wapi?
Vipi, mbona uchukue Grammy?
Mbona uleti Grammy wewe?
Si ndio mzee?
Tumeona Wizkid kwenye track ya Beyonce ile ya Brown Skin Girl ilichukua Grammy.
Wizkid Aliweza kuchukua Grammy.
Kwa hiyo ni kama walishare, unajua, akichukua mmoja kwa sababu ni collaboration, wimbo bora.
Yeah, of course, Mtu kama Burna Boy pia pia
Burna Boy amechukua Grammy, Twice as Tall album ile mwaka 2021 kama sio 22.
21, yeah.
Why Davido?
Why Davido? Na ni mtu ambaye Top 3 ya Nigeria yuko pale, si ndio?
Anakwama wapi? Yani kwenye wale wasanii wakubwa.
Na amechafua, amefanya mambo makubwa pia. Me I'm sure that is inawezekana ikawa blessing ambayo imewekwa pia kwa.
Joy Inaweza unajua Maza na magrammy matano, kwa hiyo zile ma blessings zile za kupata pata Grammy zinaweza zikawa zinamdondokea kijana wetu, alafu ikaja Grammy na yeye akavimba au vipi?
Inaweza ikawa mwisho mwisho. Safi. Itakuwa unyama sana. Kwa sababu ni mtu ambaye amefanya vitu vikubwa na vizuri pia.
Mimi naamini hivyo.